Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wapiganaji wa Kihuthi huko nchini Yemen wameendelea na operesheni yao ya kuzamisha meli, na wakati huu wanazamisha meli ya pili ya mizigo katika bahari ya Sham ndani ya wiki moja. Wafanyakazi 6 wameokolewa na takribani wengine watatu wamefariki dunia baada ya meli ya mizigo kushambuliwa na Wahuthi wa Yemen na kuzama kwenye bahari ya Sham. Ujumbe wa wanamaji wa Ulaya unasema meli kubwa ya kubeba mizigo ya Eternity C iliyokuwa na bendera ya Liberia inayoendeshwa na Wagiriki ilikuwa na wafanyakazi 25 ilipoharibiwa vibaya na kupoteza mwelekeo baada ya kushambuliwa na maguruneti ya kurushwa kwa roketi siku ya Jumatatu kutoka kwa boti ndogo, kulingana na shirika la Uingereza la uendeshaji wa baharini UKMTO. Shambulizi hilo liliendelea Jumanne na siku zinazofuata, na shughuli za uokoaji zilianza usiku kucha. Wahuthi wanaodaiwa kuungwa mkono na Iran walisema walishambulia meli ya Eternity C kwa sababu ilikuwa ikielekea Israel na kwamba walichukua idadi isiyojulikana ya wafanyakazi hadi mahala salama. Ubalozi wa Marekani nchini Yemen ulisema Wahuthi wamewateka nyara wafanyakazi wengi walionusurika na kutoa wito waachiliwe mara moja. Mamlaka nchini Ufilipino ilisema 21 kati ya wafanyakazi hao walikuwa ni raia wake. Mwingine kati yao ni raia wa Urusi ambaye alijeruhiwa vibaya katika shambulizi hilo na kupoteza mguu. Ni meli ya pili ya Wahuthi ni meli ya pili iliyozamishwa na Wahuthi ndani ya wiki moja baada ya kundi hilo, ambapo Jumapili ilirusha makombora na ndege zisizokuwa na rubani kwenye meli nyingine ya mizigo yenye bendera ya Liberia iliyofahamika kama Magic Seas, ambayo walidai ni ya kampuni iliyokiuka marufuku ya kuingia kwenye bandari za Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Picha za video zilizotolewa na Wahuthi siku ya Jumanne zilionyesha watu wenye silaha wakiingia kwenye chombo hicho na kulipua mara kadhaa kabla ya kuzama. Mnamo mwezi Mei, Wahuthi walikubali makubaliano ya kusitisha mapigano na Marekani kufuatia wiki 7 za mashambulizi makali ya Marekani dhidi ya Yemen kujibu mashambulizi dhidi ya meli za kimataifa. Hata hivyo, walisema makubaliano hayo hayajumuishi kukomesha mashambulizi dhidi ya Israel ambayo imefanya mashambulizi mengi ya kulipiza kisasi nchini Yemen. Wahuthi wa Yemen bado wanaendeleza kuishangaa Marekani pamoja na Uingereza ambazo mwanzoni ziliamua kupambana nao kwa ajili ya kuhakikisha hawaleti madhara dhidi ya meli zao za mizigo na hatimaye kuingia mkataba wa kuhakikisha kwamba meli hizo zinapita salama, lakini mkataba huo umevunjwa rasmi baada ya kuanza kwa vita kati ya Israel pamoja na Iran, lakini pia ni baada sasa ya Marekani kuingilia kati mzozo huo, lakini pia ni juu ya mwendelezo wa Israel kufanya mashambulizi katika eneo la ukanda wa Gaza, huku akisema kwamba wao mpango wao ni kuona wanahakikisha kwamba wanawalinda watu wa ukanda wa Gaza ambao wamekosa wasaidizi wa kuweza kuwasaidia katika vita ambavyo kimsingi ni vita ambavyo vinaua raia wasiokuwa na hatia katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.